Na wadau wengi waliochangia timu zetu kufika katika hatua hii kubwa, TFF, bodi ya ligi, lakini kikubwa serikali, kwa maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa hamasa kubwa sana ya kwa wachezaji, kwa timu zetu, goli la mama. Kwa hiyo yote amechagiza na imeleta hamasa na mwitikio mkubwa, naamini kwamba imechangia sana hapa tulipofikia. Kwa hiyo leo tarehe 17, hata kama sio ajenda nilizowaitia, umenikumbusha niseme tunawatakia kila heri, kwa sababu wanaleta heshima ya nchi yetu. Watacheza huko, watakuja hapa inshallah. Swala la utekelezaji wa ilani, mimi niseme tu kwamba jukumu la chama chetu kama ulivyosema ni kuandaa ilani, lakini pia kusimamia utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo hayo yanayoelezwa katika taarifa za CAG, maana yake ni kwamba yatachukuliwa hatua na serikali, na ndio maana taarifa ya CAG ikishawasilishwa, serikali yenyewe pia inaanza kuandaa majibu ya yale ambayo wameambiwa hapa pana hapa pana hapa pana hapa. Kwa hiyo baada ya hapo majibu yanapatikana, lakini pia na utekelezaji wa kuchukua hatua za kurekebisha na kuchukua pia hatua pale inapoonekana kwamba kulikuwa na uzembe. Kwa hiyo kubwa ni kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa vizuri na tunatumaini kwamba tunaipeleka ilani nyingine tutakayoizindua itakayotoa matumaini makubwa kwa Tanzania. Nafikiri jamani inatosha. Itoshe kusema mbona mimi nafanya ziara, napumzika, nakuwa na kazi zingine za kufanya, vikao vya ndani, vya ofisini, baada ya hapo naanza ziara tena. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida tu. Kwa hiyo mzee hana jambo lolote. Hana jambo lolote. Kwa hiyo ni ratiba kwamba bana nitafanya hapa, nikikamilisha napumzika, kuna jambo la familia, kuona watoto, na hata mimi mwenyewe lazima nijiwekee hilo. Halafu baada hapo unaenda ofisini, baada hapo unasema nitafanya ziara. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Kwa hata mimi nikipotea wiki moja naambia mwenezi kwa sababu amekata moto au amekata pumzi, nikipumzika wiki moja. Hapana, ni ratiba tu. Naomba swala la kwamba ni miezi mitatu tulikuwa na mkutano mkuu na taarifa hizo ziliwasilishwa, kuna utofauti gani? Nasema kuna utofauti mkubwa. Hapa tunapokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya miaka mitano. Miaka mitano, 2020 mpaka 2025. Kwenye ilani ile, kwenye ile taarifa iliyokuwa inawasilishwa katika mkutano uliopita, ipo miradi ilikuwa inatekelezwa imefika asilimia say 55. Kwa hiyo tutakaposoma sasa hivi tutaeleza imefikia asilimia 70 au 80. Wakati tunawasilisha ilani ile, miradi ya BRT inayoendelea Dar es Salaam ilikuwa bado kuna uchimbuliwa chimbuliwa tu. Sasa hivi unaona majengo na asilimia zake, unaanza kuona hiyo miundombinu. Kwa hiyo ni tofauti. Hiyo hiyo miezi mitatu kuna mambo yamefanyika. Kwa hiyo huku kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama tuliwasilisha kwamba jengo la hospitali limekamilika, maana yake katika miezi mitatu tutakuja na taarifa kwamba Tayari wananchi wanatibiwa katika hilo jengo. Awali katika miezi mitatu ilikuwa labda vifaa tiba havijawekwa. Kwa hiyo niseme kuna utofauti, lakini toshe kusema kwamba ni utekelezaji sasa wa miaka 3. La pili, ulisema mkutano mkuu unahitaji maandalizi na unaona kama ni siku 10. Nakubaliana na wewe, mkutano mkuu ni jambo kubwa, lakini mpaka nakuja kutangaza, maana yake kulikuwa na maandalizi yanafanyika, na sasa natangaza nikiwa naamini maandalizi yamekamilika. Na ndio maana Chama cha Mapinduzi kina kamati kuu, kina halmashauri kuu, lakini kuna secretariat. Sisi ambao ni waajiriwa wa kufanya kazi za kila siku chini ya katibu mkuu. Kwa hiyo sisi sasa ndo tunafanya zile kazi na watendaji. Kwa hiyo tukishajua kwamba tumefika mahali tunatoa taarifa. Kwa hiyo ndugu yangu, nikutoe wasiwasi, hatuwezi kweli kuandaa mkutano kwa siku 10, hata mimi nakukubalia. Kwa hiyo hapa nilivyo naongea siku 10 ni kutangaza kwamba kutakuwa na mkutano mkuu. Kwa hiyo sio jambo la dharura ndani ya siku 10 tunaandaa mkutano, hapana. Mkutano huu sisi tupo watendaji, watumishi wa chama, tumeanza maandalizi muda mrefu, tukaangalia hizo tarehe na mpaka nakuja kutangaza, manake maandalizi ni kama yamekamilika. Na ndio maana nimewakaribisha watu mje Dodoma, nimewakaribisha wajumbe, wale ni mabosi. Mkutano mkuu wale ni mabosi. Kwa hiyo hatuwezi tukatamka au tukaandaa mkutano mkuu ambao hauna hadhi. Kwa hiyo mpaka tunatoa taarifa, maana yake tumeshajipanga, kila kitu kimekamilika. Kwa hiyo ni kualika tu waje katika mkutano. La tatu, unaniuliza habari ya makamu mwenyekiti, ndo hayo ambayo sasa hayako kwenye ajenda zangu. Nilijua tu mara lazima nichokoze. Hayapo kwenye ajenda za mkutano. Niulize ambalo haliko kwenye
Haina shida baba, haina shida. Chama cha Mapinduzi mnapokuwa mmezindua ilani, nyinyi ndo mnakuwa mnasimamia hiyo ilani, si ndio baba?
Ndio.
Ehe. Sasa linapokuja swala la CAG akatuambia hapa hela fulani tunaona kama vile hapako sawa, sehemu hii hakuko sawa, sehemu hii hapa labda uwanja wa ndege hakuko sawa. Na nyinyi ambao mnasimamia ilani mnakuwa wapi mpaka CAG anakuja anagundua kwamba hapa kuna hela zimepigwa, na nyinyi ndio mnakuwa mnaosimamia ilani? Swali la kwanza. La pili, kama ukiona vema utalijibu. Leo Simba anacheza, yuko nje huko, labda una neno lipi la kuzungumza, labda utabiri wako kuhusu Simba? Asante.
Baya ubwela
Baya
mpaka Moroko. Tunawatakia Simba kila la heri kwa sababu wanawakilisha taifa na ndio timu iliyobaki pekee kuwakilisha nchi yetu hapa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo kwa hilo kwa kweli niseme tunawatakia Simba kila la heri. Heshima watakaoipata ni ya Tanzania.